Kwanza lazima ieleweke, timu ikifanya vibaya haimaanishi kuna shida ya uongozi. Hiyo lazima mentality mashabiki waiondoe kwamba kuna wakati unazidiwa tu, kuna wakati unafungwa tu kutokana na ubora wa mpinzani ama namna ambavyo wapinzani wamekuja kwa msimu husika, ama pengine namna ambavyo timu yenu haiko sawasawa katika msimu husika. Kwa mimi ninachoamini, tumehukumiwa kutokana na ubora, na ukitaka kuthibitisha hilo ni kwamba timu tayari imeshaongoza magoli mawili, lakini tumeshindwa kuzuia kwa dakika 45 tu tuondoke na ushindi wetu wa kwanza. Kwa hiyo ukiangalia tu hapo unaona ni shida kubwa zaidi ya kiufundi kuliko ya kiutawala ambayo tunalazimisha ionekane kwamba kuna shida ya kiutawala. Yote kwa yote ni kwamba mimi ninachoamini ni kwamba tumepoteza nafasi yetu msimu huu ya kwenda hatua inayofuata kwa sababu ya kuzidiwa na wapinzani wetu, kwa sababu za mpira wa miguu. Haya ni mapito ambayo kila timu inayapitia ili kujipanga kuelekea msimu unaokuja.
Ahmed, mara baada ya kuongoza goli 2-0, ulikuwa una imani Simba itapata ushindi leo?
Yaani ilikuwa na imani, sababu kama umeshafanikiwa kuongoza goli mbili na zimebaki dakika 45 tu ambazo una option nyingi ya kufanya, aidha kama ni kuzuia ama kuendelea kumpelekea moto mpinzani wako. Kwa hiyo nilikuwa naamini tayari nilikuwa nimeshaanza kufurahi na kila mwana Simba alikuwa ameshaanza kufurahi akiamini ya kwamba Simba anakwenda kufufua matumaini yake na kuondoka na alama tatu za kwanza hii leo Benjamin Mkapa. Lakini yaliyotokea yanabaki kuwa historia ya kuumiza ndani ya klabu yetu, ndo mpira.
Na Simba imeonekana ikicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, lakini walipokuja kipindi cha pili ikaonekana imeleta mabadiliko makubwa sana na kuwapelekea wapinzani kumiliki ball position na kupata sare ya bao 2-2.
Nadhani mabadiliko yaliyotokea kwa Yusuf Kagoma baada ya kuumia pamoja na Wilson Nangu kwa namna moja ama nyingine yalidhoofisha timu yetu. Kila mmoja anafahamu upambanaji wa Kagoma hasa kwenye eneo la kiungo, lakini vile vile upambanaji wa Wilson Nangu hasa kwenye eneo la backline. Kwa hiyo kuumia kwao kukapelekea mipango mingi ya kiufundi kubadilika, na kama haitoshi wapinzani wakaweza kunufaika na advantage hiyo. Lakini goli ambalo amesababisha Alassane Kante lilimkata kabisa na kumuondoa mchezoni na akaomba kufanyiwa mabadiliko. Maana yake ni kwamba alishindwa kabisa kuhimili pressure ambayo ilikuwa inamkabili. Baada ya pale kila kitu.